Naitwa Dr. Nicholas Mazuguni, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama pamoja na uzazi. Leo katika kituo chetu cha Vinta Care Medical Center ni siku muhimu sana kwa sababu tumefanikiwa kuwazalisha kina mama watatu sofa ambao tuliwafanyia tiba ya kupandikiza mimba mwaka jana katika ushirikiano wetu na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Sasa tumekuwa tukitoa hizi huduma toka mwaka 2017. Lakini kwa nini hii imekuwa ni ya muhimu sana? Hii imekuwa ni ya muhimu sana kwa sababu upandikizaji huu kwa mara ya kwanza tumeufanya tukiwa Tanzania peke yetu. Maana ni timu kutoka Muhimbili na timu kutoka hapa Vinta Care Medical Center. Na imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tulifanya upandikizaji kwa kina mama takriban 9, na katika hawa kina mama 9, kina mama watano walifanikiwa kupata ujauzito, na katika kina mama hawa watano tunatarajia kupata watoto 8 ambao watazaliwa kati ya leo na kesho. So mpaka sasa tuna watoto watano wodini ambao tumewazalisha jana pamoja na leo, na tunaona haya ni mafanikio makubwa sana hasa katika sekta ya afya, kwa sababu tumezoea mara nyingi tiba ambazo ni za aina hii zinapatikana nje ya nchi peke yake kama India, Nairobi Kenya, labda na South Africa, lakini kwa sasa tumeona kwamba inawezekana kufanya hapa kwetu na inawezekana kufanyika na Watanzania pekee. Kwa hiyo ni milestone ambayo sisi tunajivunia sana kama kituo, lakini pia kama Watanzania, na tunaamini kabisa katika jitihada ambazo serikali inaziweka katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna upatikanaji wa huduma hasa hasa kwa kuangalia kwa ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya serikali kwamba hizi huduma zinapatikana. Na tunaamini kabisa kwamba kama tutajikita zaidi kwenye maeneo makubwa matatu ambayo ni ya muhimu sana, hasa hasa kwenye advocacy. Nikisema advocacy maana yake katika kuhakikisha kwamba wananchi na jamii nzima inajua kabisa kwamba hizi changamoto za uzazi zipo na zinatatuliwaje. So advocacy ni kitu cha muhimu sana, lakini kingine ni ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali. Sisi tumeanza ushirikiano na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma, na uhusiano wetu umeenda mbali kiasi kwamba tuna uwezo wa kukaa na wenzetu tukajifunza kutoka kwao, lakini nao wakajifunza kutoka kwetu, na tukabadilishana uzoefu pamoja kwa njia ya vitendo na hatimaye kuwasaidia Watanzania wengi zaidi. Lakini ushirikiano sio kwenye hizi taasisi tu peke yake. Tuna taasisi kama Ocean Road Cancer Institute ambao wao wamekuwa wakihudumia wagonjwa wa kansa. Baadhi ya wagonjwa ambao wanatibiwa kwenye magonjwa ya kansa wanakuwa na umri mdogo, na tunaamini kabisa kwamba baadhi ya matibabu ya kansa yanaweza yakasababisha ukomo kwenye masuala ya uzazi. Kwa kama kutakuwa kuna ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali kama ya kwetu Muhimbili, Benjamin Mkapa pamoja na Ocean Road, wale wagonjwa kabla hawajaenda kupatiwa matibabu ya saratani wanaweza wakawa wanafanyiwa kitu tunaita fertility preservation. Kama ni kutunza mbegu wakatoa mbegu zikahifadhiwa, kama ni kutunza mayai wakatoa mayai yakahifadhiwa, then yakatumika baadaye wanapokuwa wamemaliza matibabu yao. Lakini wadau wengine ambao tunadhani ni muhimu sana kushirikiana nao ni kwa mfano mfuko wa bima ya afya, NHIF. Kwa Tanzania inabidi tutembee kifua mbele kwa sababu ni NHIF peke yake mpaka sasa hivi ambayo inaweza kugharamia angalau vipimo pamoja na baadhi ya matibabu ya uzazi. Kwa hiyo tukiwa na ushirikiano na hizi taasisi mbalimbali, tunadhani kwamba tunaweza tukawafikia wananchi wengi zaidi wenye matatizo kama haya.
Majina naitwa Dr. Hildegard Alois kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ni daktari bingwa wa kina mama na uzazi. Muhimbili imeona kuna umuhimu kuanza kushughulikia wagonjwa au wamama ambao wana changamoto ya uzazi, kwa sababu tumekuwa tukipokea idadi kubwa ya wagonjwa ambao wana changamoto ya uzazi. Katika kliniki zetu, kati ya wagonjwa 10 tunaopata, 4 hadi 6 wanasumbuliwa na changamoto ya uzazi. Hivyo basi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili kaona ni wakati sasa kuweza kujitahidi kutafuta juhudi za kuweza kutatua, kuwasaidia hawa kina mama. Hivyo basi Muhimbili kama hospitali ikaamua kutuleta hapa baadhi yetu kuja kupata elimu katika kituo hiki ili kujifunza jinsi ya kuweza kuwasaidia wakina mama katika kutatua changamoto za uzazi.
Mimi naitwa Dr. Sylvia Mamkwe, ni mganga mkuu wa mkoa wa Arusha. Niko hapa Vinta Care Clinic. Ni kliniki inayoshughulika na upandikizaji wa mimba na mbegu kwa wajawazito ambao wamepata shida ya muda mrefu ya kukosa mtoto. Ni kliniki kwa Kiingereza tunaita IVF clinic. Kwa kweli, kwa upande wa serikali na private tuna ushirikiano mkubwa. Wote tunajua tuna sera ya PPP kwa maana ya Public Private Partnership.
ambao serikali na sekta binafsi tunashirikiana katika kuwahudumia Watanzania. Hii ni muhimu sana kwa sababu kuna huduma ambazo kwa upande wa serikali tunazitoa, lakini hatuwezi kukava kila mahali. Kwa hiyo lazima tuingie ubia na sekta binafsi kukava zile huduma au maeneo ambayo serikali haijafika au tuko kwa aina nyingine za huduma. Kwa hiyo kwa upande wa IVF, hii kliniki imeanza 2017 na 2018 wameweza kuanza upandikizaji wa mbegu na ujauzito. Na leo tumeona success story. Wameweza kufanikiwa. Leo hii kuna watoto watano tayari wamezalishwa hapa. Na nchi nzima waweza kupokea wateja wao, na tangu wameanza mpaka sasa wana zaidi ya wateja 250. Kwa kweli ni matokeo mazuri. Kwa sisi kama upande wa wataalam tunasema kwa kweli wamekuwa successful kwa kiasi kikubwa. Tumeshuhudia hapa kuna kina mama walikuwa na tatizo dogo sana, lakini amekaa nalo miaka 6 hana mtoto. Lakini alivyokuja hapa hilo tatizo dogo limetatuliwa, amepata mtoto. Kwa hiyo nasihi waje mapema. Na jinsi umri unavyoenda chances za kupata mtoto nazo zinapungua. Na gharama utakazoingia umri ukienda nao ni kubwa. Gharama hapo tumesikia kuna pia bima ya afya ina support hili jambo. Kwa hiyo na najua Watanzania wengi zaidi ya 15% tuna bima za afya. Hebu tutumie pia hizi bima za afya kupata hii huduma hapa. Kwa hiyo mimi ndio rai yangu kama mganga mkuu wa mkoa, na niombe hasa upande wa mkoa wa Arusha, basi akina mama tujitokeze tupate ushauri, tujue je, kutopata mtoto ni tatizo limefikia mahali wataalamu haliwezi au bado, tusikae tu nyumbani.